Ula, basi tunazidi kusonga mbele ndani ya nyumba bila wasiwasi wowote ule. Hatimaye sasa tunakaribisha sambamba zaidi katika nafasi ya 31, nikiwa nazidi kusongesha mbele burudani hii ya kupendeza yenye kuvutia. Picha inaitwa My Father is Hero, ikiwa tu inazidi kuleta kwa hisani kubwa kabisa kupendeza. Ni ile ile sauti ambayo basi umechagua peke yako kuweza kupa burudani na kila ambacho unachokitaji kinachopatikana katika picha hii. Ni sauti ya DJ Shizo, the principal from Tamil Nadu, Ima the Boy. Basi nikiwa na nguruma ndani ya The Next Level burudani. Next burudani, Next Level burudani ni kampuni moja bomba sana ambapo basi sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho wewe basi kinakufurahisha na una enjoy katika masikio yako, vile vile basi katika macho yako. Basi mpigie DJ Shizo kwa 0752671467. Hao ni watumiaji wa Voda, watumiaji wa Tigo. Basi mpigie DJ Shizo kwa namba ya 0677 850535, 0677 850535. Hatimaye sasa utazungumza na Shizo kwa mahitaji ya movie mbalimbali katika mitandao, yani kujipatia movie kwa mitandao ama kwa njia ya mitandao. Na hata hivyo basi kwa ushauri wa hapa na pale kutoka ama kurejesha ndani ya kampuni ya Next Level Burudani. Sina la ziada katika maneno machache na utangulizi huu. Sasa ni kusii kimbembe kinakuja katika episode ya 31. Ni moto bati mzee mkubwa ni Barabu. Wow. Ini kinachiri, no but out, no but in, no but knows. Twende sambamba. Nikuambie tu kwamba baada yako mengi zaidi ambayo sasa mimi na wewe tunapaswa kukaa pamoja ili kusudi tuweze kuyafahamu mengi zaidi yaliyoweza kutengenezwa katika picha bomba kabisa ya kihistoria, picha ambayo inaitwa My Father is Hero. Ambatana mimi sasa, tunazidi kusonga mbele tulipoishia katika episode ya 30 hatimaye ni 31.
不是真豪杰，既要消灭敌人，又要保全自己，这才是真正的英雄。
师叔，那咋个杀法？
参加八路军，有组织、有领导的投入到抗战。
Yalikuwa bado ni mazungumzo ya mheshimiwa ambaye anaitwa Sun Tzu ambaye hivi punde tu amekuja kujumuika na kundi la wana sarakasi au la wana michezo ambalo sasa liko chini ya uongozi wa mzee mkubwa Bwana Songwa,
党领导，
你们有
bila kumsahau binti ambaye anaitwa Cheia ambaye sasa ni binti ambaye anasumbuliwa sana.
帮我们
Kumbuka tu hivi karibuni wametoka kumkomboa katika jopo zima la Japani baada ya kuweza kupigwa suma ambao mpaka sasa inazidi kumsumbua.
啊，张海，我记得你师傅是叫王永春，你怎么也加入华永班了？
我没入他们班子，仙人铺被鬼子给灭了，
Basi mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao au unaweza ukamuita Konkoe alikuwa anazidi kuzungumza na kiongozi ambaye sasa amefika hapa.
该保根儿不去了。
Huyu wanamuita Sun Tzu ambaye kiundani zaidi hujajua ametokea wapi, ila tunafahamu tu ni babake mdogo na binti ambaye anaitwa Chengya, lakini kiundani zaidi hujajua ni nani.
都对，想消灭敌，
Muda si punde utaelewa. Ilibidi sasa aweze kuwaweka sawa vijana hawa waweze kutambua jipi ambalo la kuweza kulifanya kutokana na kile ambacho sasa kipo mbele yao.
你怎么他们杀石井的行动中啊？
我寻思
Taarifa zako nilikupa nazo mapema sana juu ya kile ambacho kinachozidi kuendelea, pamoja na kwamba jopo hili halikuweza kukuamini kuwa wewe unaweza kuwa ni moja kati ya watetezi.
定杀，说什么都不提。这回好了，
Simi sawa anajaribu kuambia kuwa yeye alijitahidi sana kuaminisha, lakini hakuna aliyekuwa anamwamini kati ya hao wote,
被石井抓了。那我们，你老是华永班，华永班，能不能行？
hususan kwa upande wa kijana Songwa.
啊，我们华永班不是仙人铺的。
Songwa anasema sitaki bwana unizungumzia habari kama hizo, achana mimi kabisa.
要你走。
咱们今天啊，不讨论这个问题。
Lakini sasa Sun Tzu anasema hapana, si wakati wa kuanza kurumbana hapa, tunapaswa kukaa na kuweza kujadiliana tupate mambo ambayo ni ya muhimu zaidi.
两，咱们走。
嗯，
Sasa baba yako Bwana Mere Chango anapiga mbonji tu, usiku umeshaingia sana.
给我屋子出来，那不现成
Jamaa anasema mimi nataka nikalale, manake sioni chochote ambacho kinachoendelea kuniweka hapa.
那哪是坏了江湖的规矩，更不能乱了辈分。师爷，请。
Ilibidi sasa apewe jukumu la kuweza kuwapeleka sehemu ambako angeweza kujipumzisha Mheshimiwa Bwana Sung Su sambamba na kijana wake ambaye anaitwa Solai, wageni ambao wamekuja hivi karibuni hapa ndani ya kundi hili.
哎，
Basi baada ya muda alipokuwa anahitaji kuondoka, mzee mkubwa na Simisao aliitwa na Songwa.
龙志汉，你就
Songwa anamwambia, afu usitaki huo unanisema sema sana. Mimi pale mwanzo sikuamini kwa sababu ya tukio ambalo niliweza kuliona pale ukiwa umelifanya. Kwa hiyo mimi bado niko pamoja na wewe.
哎，科长，咱们就
Ni usiku. Sehemu ambako amewekwa Mheshimiwa Bwana Sung Su pamoja na kijana wake wanamuita Solai.
在这，
Jaribu kuandaa mazingira ya kutandika kitanda ili kusudi basi wapate mbonji.
我看他们对抗日一点都不懂，就知道打打杀杀，报仇。
你刚进部队的时候不也
Sung Su anazungumza kwamba natumaini kweli tunaweza tukawa tumefanikiwa kile ambacho tumeweza kukipata, kwa sababu tumekuta kila mmoja yupo salama.
锻炼？
哎，
Tunaweza tukafikisha mahala ambako tunapohitaji waenda hawa watu.
是啊，我担心把他们留在这里。
Pamoja na kwamba safari haitakuwa rahisi kwa sababu na wasiwasi mkubwa, kutuamini watu hawa sio jambo rahisi, lakini ngoja tuone itakuwaje.
哎，
Hatimaye sasa wanajaribu kupata usingizi hapo. Sasa baba yako mzee mkubwa ambaye wanamuita Songwa, usingizi hamna kabisa. Kumbuka binti hali yake ni mbaya mno. Alikuwa anaingia bwana mdogo ambaye wanamuita ya kiduku ndefu. Sasa anamuuliza, vipi, umepita pita kwenye chumba ambako anakolala binti?
啥呀，大师
你咋想？
Labda umesikiza sikiza, labda kuna chochote kinaendelea.
说的，我也没全听明白，不过有些话挺在理的，
你啥意思啊？
Anasema hakuna lolote ambalo nimejaribu kulisikiliza kutoka katika ile chumba, ila na imani kwamba atakuwa anaendelea vizuri.
也没啥不好。
Pamoja na kwamba hali yake ni tete sana, au afadhali utakuja tu.
我告诉你，
Alafu sikiliza wale gani waliokuja, mimi siwaamini sana. Cha msingi ni kulala kama popo, jicho moja moja unafumbua misili ya sungura.
知道吗？
Ili kusudi basi kutaka kuweka ulinzi tu, manaka watu hakuna anachoweza kuamini. Hayo ni mazungumzo ya Songwa akimjuza kijana wake hapa.
点呢？
Ah, sulale. Hatimaye majira anakwenda kubadilika na kwenda kuonekana ni asubuhi. Mheshimiwa ambaye wanamuita Bwana Sungsu yeye alikuwa anapiga mswaki hapa. Kumbuka mambo ya kidigitali kidogo upande mwingine alikuwa hajafika sana kwa Wachina. Sasa washazoea kupiga miswaki kwa miti. Sasa Bwana Sungsu amekuja na kamswaki kale ka kileoleo, si unajua eh?
小叔，
哎，
Sasa wale watoto kafika wanauliza mheshimiwa,
啥呢？
你们俩也
nini hicho? Anasema huu ni mswaki ambao nimeutilia dawa yake inaitwa White Dent, nasugua meno.
那这是啥呀？让
Aisee, mbona hiki kitu ni kigeni kabisa, hebu naomba mimi nijaribu kidogo. Sasa kibonge mzee wa nyani naye akaomba. Taka angalia hali ya hewa. Sasa kama vile kuna harufu ya dawa kweli, akaonja.
啊！
Aya! Te, nini hiki?
试试。
Mbona kama vile na ukakazi kakazi. Hajawahi kuonjaga White Dent. Bwana mdogo ambaye anaitwa Konko naye akajaribu kuonja, akasema kwani nimuonyeshe na nyani wangu sasa.
这不行，这给我。
Hii kitu ni ya binadamu sio ya mnyama wako.
醒了，
行，
Kati ya binti ambaye anaitwa Shinsha alikuja akamwambia kuwa tayari hali ya binti inaonekana kuwa afadhali, yani amezinduka toka pale alipokuwa amezimia. Binti ambaye anaitwa Cheya.
我们把你给救回来的，还有我，还有大耳朵。
师姐，你看这是谁？
Baada ya muda sasa alikuwa anaingia hapa mzee mkubwa.
凤儿，
小叔，
Anamuita ba mdogo.
姐，别起来，
别动。对，我是你小叔，
小叔，你回家了。
我没回家。
Siamini kama ni wewe. Mzee anamwambia mimi mwenyewe nimekuja. Tulikuokoa katika wakati mgumu sana. Binti anauliza ina maana mlikuwepo?
你咋不记得了呢？
Binti akafikisha ujumbe kuwa katika sakata la kutoa katika mikono ya wapuuzi, hata baba yako mdogo amehusika vile vile.
呢？
你一直昏迷不醒，
Anasema hiyo sio point sana.
他们怎么把你这……
Nataka kujua juu ya maendeleo yako.
我记得我闻到一股香味儿，
Anasema siamini kama bado napumua, yani siamini kama bado mimi naishi,
后来我就不记得。
kutokana na mateso makubwa ambayo waliweza kunipatia wale wapumbavu.
啊？
Ba mdogo, una hakika tutakuwa pamoja?
你咋回来保定的？
参加了八路军，这次来保定是执行任务的。
Anasema usio na wasiwasi, nipo hapa kwa ajili ya wote. Natumaini kwamba tutajenga kitu ambacho kitakachoweza kutufanya wote tufurahie na kuishi katika maisha ambayo sasa tunayahitaji. Binti alijikuta maskini wa Mungu anatoa chozi Leo anamwona babake mdogo, na hivi karibuni tu ndio hivyo tena, babake mzazi ameuawa tena, ameuawa kikatili mno mbele ya macho yake.
的事儿也都跟我说了。
龙占海，
昨个黑姐龙大哥也去救你了。
哦，对，我听二师兄说了，他说要不是
Sasa bwana mdogo nguli bidi amkumbushe binti Shinsha, amwambie kwamba mwambie basi mgonjwa asilie, kwa maana hali yake inaweza ikawa mbaya zaidi.
你别动。
凤儿，别动。
Binti sasa ambaye wanamuita Shinsha alitaka kunyanyuka, lakini hali yake huwezi amini bado ni mbaya mno. Baba mdogo anamwambia hapana.
回北平啊！
啊，
Anasema natamani sana kutembea.
我不回北平，加了八。
Wakati tutafika utanyanyuka na utatembea, tutafanya mazungumzo bila wasiwasi.
晋察冀挺远的吧？
不远，就在保定西边。
Lakini basi pamoja na maumivu makali ambayo anayahisi binti ambaye wanamuita Chenya, yeye aliendelea tu kufurahia kwa kuona babake mdogo leo ameona uwepo wake na amekuja hapa kwa sababu ya kutaka kuendelea kumjali ama kumsaidia.
保定，我不放心，我
Sasa ulipizaji wa kisasi pengine unaweza ukawa upo huru zaidi baada ya kuonekana nguvu inaongezeka.
八路军
我不能离开保定，我得给我爹报仇。
报仇没有错，可是要讲究个方式方法，不能做无谓的牺牲。哎，好了，今天呢，
Basi kwa wakati huu endelea kupumzika.
啊，
Utakapojisikia vizuri tutakuhitaji tu kwa mazungumzo. Binti basi ibidi aombwe aendelee kupumzika, hali yake ni mbaya mno. Kumbuka gesi chafu ambayo aliweza kupigwa siku ile katika kundi la Wajapani ni sumu ambayo ilikuwa imetengenezwa, sasa alifanyiwa majaribio, inazidi kumtesa.
也能
Na hii kipanda huonekana mtu kama vile mwehu na kujikuna ovyo ovyo bila ustaarabu wowote, na kiufupi haitibiki bila wale wataalamu wenyewe zaidi.
让我们也投八路啊？
对，怎么？你别
Hatimaye muda ulizidi kwenda majira ya saa 4 saa 5 asubuhi, ilibidi wakae kitako. Wote walikuwepo hapa. Binti naye aliamua kujikokota kokota akihitaji kwenda kujumuika na wenzake.
出来了呀？
小叔，我没事儿，
Anasema sina wasiwasi.
都在。
Kidogo nguvu zimo.
荣大哥，谢谢你啊。
Alikutana mzee mkubwa ambaye wanamuita Simisao. Alisema Simisao, nashukuru sana kwa msaada wako. Kama kawaida Mere Chango anavyomjali huyu binti hamna mchezo, kumbuka anampenda kuliko chochote kile.
这么热。
料上，这不，师叔说
Songwa
投八路，
anasema hivi, najisikia amani sana kukuona umetoka nje.
不是我是，
Ila nashangaa pumbavu fulani anajipendekeza pendekeza tu karibu yako bila kufahamu unaumwa.
就是练把戏，都得。
Sasa kumbuka Songwa naga anamwoneaga wivu Mela Chango.
刘奎，你想想，中国现在大部分的土地
Ikabidi sasa Sungusu aseme hapana. Hilo si jambo la kujadiliana kwa sasa. Tunapaswa kuzungumza kwa pointi ili kusudi basi tuweze kufikia malengo kwa kile ambacho kimetufanya tuwepo hapa.
无口没能安生。
Na kila mmoja atambue tuna jambo lipi ambalo linatukabili.
等我把那个师姐给除了，啊，替我师傅报了仇，我们就离开保定，往南。
是吧？
Binti akajikuta na koi inaonekana ni baridi. Sasa mzee mkuu Mele Chango katoa koti.
好，
Sasa dogo anyani akasema sasa baba unaonekana unamjali sana eh.
下呢也。
你忘了师傅临终
Si unaona sasa mtu hajaomba koti, ushavu ushampatia.
华勇不能毁了，
Tukujipendekeza pendekeza huko bwana.
是不是？
Ama kama najisikia baridi. Eti anasema ndio najisikia baridi.
中前的嘱托没有错，你们想把华勇班传承下去，
Mimi sitopenda sana kuendelea kuyasikiliza mabishano na mambo ambayo hayana maana yote.
咱们光宗耀祖，
Kila mmoja anapaswa kukaa na kusikiliza ni ajenda ipi ambayo nimeileta kwa upande wenu hapa na nitakao tufanye kitu gani.
土地上霸道，中华绝技就
Wote tukumbuke tupo katika mpango upi.
甭管咋说，反正华勇班不能毁我手里。
Anasema sawa, kwa sababu naonekana mimi naongea ni upumbavu.
王八总，
Haina shida. Mbona mnaniangalia angalia wote?
路那是干啥？
Naongea upumbavu ni kitu gani sasa?
当兵是干啥？当兵就是打仗，
Au mimi naongea kitu ambacho hakina point?
就是玩枪玩命。
Basi kama mtaki mimi nitoke kwenye hichi kikao chenu. Aisa amekuwa ni mvurugaji wa mada sana kijana Songwa.
枪
Ilibidi anyuke kijana mmoja ambaye wanamuita Kamanda Solai.
广泛，甭管你是杀猪的，还是练杂耍的，人人有责，知道吗？对吧，科长？
对。双浪说的没错。
Basi baada ya hapo
啥叫那什么统一？
统一战
alisimama Kamanda Solai akasema, cha msingi ndugu zanguni, tunapaswa kusikilizana.
我加上刘奎，
Kumbukeni sisi uji wetu hapa hamjafahamu ni kipi ambacho kimeweza kutuleta.
就是。
Kama endapo mtatunyima ushirikiano wa kutusikiliza, basi hatutaweza kufanikisha kile ambacho tumekileta.
您说，
Song'wa alivyokuwa mvurugaji. Sasa Mary Changwa alitaka kumpelekea binti kinywaji, lakini Song'wa akapita nacho kaenda kukaa upande wa pili.
愿意有钱的出钱，有力的出力。
哦，就是有钱的捧个钱场，没钱的捧个人场啊。
师傅，喝水。
上了战场就不能半道上退场了。
Bali hapo sasa kila mmoja alikuwa anajaribu kujadiliana na kuweza kuchangia mada yake ambayo hakika inaonekana ina maslahi katika kundi la watu wote.
场上。
360行，行行都能抗战杀敌。咱们耍把式的也一样啊，不但能上战场打鬼子，
Tutaweka mikakati ambayo ni bora zaidi, mikakati ambayo itatufanya sisi tuweze kufanikisha kile ambacho tunahitaji kufanya kwa wakati huu.
的话，
钱，参加八路军之后，吃的是军饷，管吃管。
Solai anasema kama mipango itakwenda vizuri na kila mmoja atamsikiliza mwenzake, tutaweza kufanikiwa. Mary Changwa akauliza, nyinyi nyote mnazungumza tu, unajua sielewi nini ambacho mnamaanisha.
这么大的财主啊，就你们说那共产党。
Je, kuna safari yoyote ambayo tumeiandaa kutoka hapa?
你爹有钱呗。
Aisee, naona kuwaga na pointi kama umetoka usingizini.
把式行的人呐，人人都有两手挂的活，这刀枪棍棒，只要上了战场，都能杀鬼子。
Sungsu akasema kwa siku ya leo sitopenda tuendelee, naomba tuishie hapo.
路，
Lakini Sungwa anasema kuna vitu baadhi ambavyo vinanichukiza sana, vinaniuzi sana katika ile eneo, nashindwa hata niseme nini.
哎，战海，不下，
Eti Konkoi, basi changia lolote basi ambalo unalisikiliza. Sasa alichokifanya kabla hajazungumza, akaenda kumenyea Song'wa.
行了，
Kumbuka Song'wa ni kiongozi katika ile troops la hawa wana michezo. Hawa ni wapigania huru pia ni wana michezo. Ikabidi arudishwe huko ambako kuna stahili kukaa moja kati ya viongozi.
我琢磨着应该去。
Hivi una matatizo gani ambayo yanakusumbua?
风姑，你们应该跟师叔一块儿去。
Che, unajua sababu ya huyu jamaa wengi lake linashindwa kutulia ni kwa sababu yako.
那你呢？
Unamaanisha nini?
我这辈子跟石井标上，他在哪儿我在哪儿。
Huyu jamaa inavyoonekana amekupenda sana.
要吧，兴许我找你。
Na hata kila anayemsogelea anaona kama vile ni adui yake. Unaongelea nini?
啊，你让我们去挖个坑，我们全
Nimekutuma kuongea upumbavu. Mimi simpendi huyu binti hata kidogo.
我跟你们不一样，我们咏春帮多死一个不算，
Ukweli ni kwamba unatania. Hiyo ndo hali halisi.
你们全
Umekuwa mtu wa kutoshua, kushindwa kutoa mada ambazo zina mashiko kwa upande wetu, unaongea vitu ambavyo havipo kwa sababu ya huyu binti.
不让留。
Anasema ni uongo mtupu. Jamaa kama amemwagia sasa mchele kwa kuku wengi, jamaa kaona ameaibika akatimka. Song'wa.
小叔，别怪大师兄，他就那驴脾气。
Binti ilibidi kumuita babake mdogo.
参加不参加八路呢？
Akaomba, naomba nikazungumze na huyo mtu. Naona kabisa
我再去跟他说。
hali yake sio poa. Kwa hiyo naomba nikazungumze naye, pengine nijue shida yake inachomsumbua. Lakini binti kabla hajapiga tambo alijikuta sasa anajikuta nazimia, kwa maana bado hali yake ni mbaya mno. Alijikuta kurudishwa kitandani.
哎呀，行了，都别这么看我，我死不了。
Anasema Song'wa, eti kwa nini unakuwa ni mtu ambaye huwasikilizi wenzako?
还在烧。
Yote ni kwa sababu yako.
啊，你觉得怎么不舒服啊？
Tunakuomba usiseme chochote kwa sasa kutokana na hali yako.
说不清楚，就觉得
Ya, anatamani sana kuzungumza na Song'wa,
恶心，有时候还觉得
kwa maana Song'wa ni mtu ambaye kidogo amenisaidia kwa muda mrefu tokepo kipindi ambacho baba yangu alikuwepo.
鬼气了吧？
鬼气
Lakini Simisawa akasema kitu kimoja, upasi kuzungumza chochote, hali yako sio nzuri.
范儿，味儿，再说说。
Tulia kwanza, upasi kuwa na feeling nyingi, maana utajiletea matatizo ambayo bado hayastahili kuwepo kwako.
的。紧接着就来了一阵风，还挺香的，挺好闻的。
Binti anasema hivi, natamani sana nipate tiba ya haraka, kwa maana najisikia vibaya sana kuendelea kuwepo hapa kitandani.
闻着，我记得我是二天早晨。
Ila tunachoombeni ni ushirikiano kwa wote.
还有，
后来我又进去了一回，等我醒过来的时候，就来到这儿。
Kweli pale awali mimi sikuwa namuona mtu wa muhimu kabisa ambaye mimi kwa sasa amekuwa ni msaada mkubwa katika maisha yangu.
哎，鬼气是有香味吗？
不行，闻着呛鼻子，难闻得很。
Naomba nisamehe. Sasa baba mdogo ikabidi amuulize, eti unaweza ukamsamehe binti huyu anayeomba msamaha?
大
Jamaa anasema mimi sina kinyongo na binti huyu kwa sababu sikujua nini ambacho yeye alichokuwa nakifikia kwa upande wangu.
姐，
Labda shida iko kwa huyu mtu.
哥，你别这酒葫芦总喝酒，是因为你也闻了毒气了。
嗯，
Je, unaahidi kuwa karibu na mimi siku zote katika maisha yangu na nitaendelea kupata huduma yako na msaada wako?
不是，师叔，去了吗？
Jamaa alisema ndio. Sasa anasema hivi nakuaje? Mbona mimi binti hata aniombi msaada?
认真看着，
Anasema hebu sikiliza basi mazungumzo ya mgonjwa. Mbona unakurupuka?
不行，
Se.
根据地有大，还有杨大夫，医术高明。
Haya bwana. Jaribu kuwa mtu msikivu na ujitathmini wewe upo katika nafasi gani.
展开，
Sasa Konka anapewa nafasi ya kuweza kuwa karibu zaidi na binti huyu.
懂。
Na baba mdogo ndiye anayetoa maagizo kwamba atamlinda binti huyu na atakuwa naye karibu kwa muda wote.
我听小叔的。
你
Ombi langu limepita.
你要是不想去呢？
Au pas kuzungumza lolote lile, tunazungumza mimi pamoja na Konkai bila kusahau binti Chinchai, sio wewe. Kaa kimya. Sema
那八路能帮我们？
mimi nataka tu kuchangia.
银碗被小鬼子给抢走了。
一万落到那石井手里了。
Anasema basi haina shida, mimi nimesapoti pia huyu bwana awe karibu na Chinchai ili kusudi kuendelea kumwekea ulinzi.
这个银碗
那给赶，
Basi hilo ndo jambo. Sio nakuwa na mambo mengi ambayo hakika hayana maana yote.
当然可以，到时候
Na kama utakuwa umetusikiliza na kutuelewa na kusikiliza maombi ya ubinti, basi haina shida, wewe fanya mambo mengine.
你想就在哪儿，班的把咱们先
Pamoja na kwamba tutashirikiana katika kumuuguza na kumsaidia katika lolote ile baya ama zuri.
听小叔的，一起去吧。
Binti akamuita Songwa. Songwa, na kuomba moyo wako uwe huru tu, hamna jambo lolote ambalo linaweza likabadilisha chochote kile kilichopo.
那行吧。但是投不投八路，那另外一说。我心里放不下凤姑，我先跟去看看。要是八路能把凤姑的毛病治好了，我刘奎第一个投八路。
Basi naungana na nyie katika yote, na kama basi kuna kitu nishakwisha kwa koseni, naombeni mnisamehe.
怎么出这保定城？
Semi sawa au Konkwe sasa anazungumza kwamba tunapaswa kumwacha binti apumzike kwa muda,
会善罢甘休，咱们再好。
lakini kaa ukijua majukumu yako ni yapi kwa sasa. Kila mipango itakayoweza kupangwa, hakikisha unakuwa karibu.
这是你的
Sasa tukirudishwa katika kempu leo, mzee mkubwa ambaye wanamuita Obango au kijana ambaye wanamuita Chinchang anakula anachezea vibao vya hatari kwa kamanda yake mkomba wanamuita Domongo.
也是我们
Baada ya kuonesha udhaifu mkubwa kabisa, binti ambayo kwa amemkamata binti ambayo anaitwa Cheia, na sasa inaonekana Wachina wamekuja katika ngome ya Japan na hatimaye kumuondosha binti na kuacha hasara kubwa kabisa ambayo sio ya kawaida.
姐姐，我也没有办法替你掩饰了，你立刻回国，
Domongo anasema pale mwanzo nilihisi pindi ukiwa na mkeo nilijua kwamba ndiye anayekushawishi mabaya, lakini nimegundua kumbe akili yako kwa sasa iko na mtindio wa ubongo, unashindwa kufahamu wewe upo katika sekta ipi.
这件事必须向您汇报。
Anasema ni makosa ambayo nimejaribu kujitokeza kwa baadhi ya vijana wangu ambao niliweka katika safu ya ulinzi kwa siku hiyo, lakini tulijaribu kupambana nao anikiwepo na mimi.
属下认为，海行动
Watu hao wameonekana kuwa mahiri sana zaidi ya sisi.
为自己辩护吧。
不，属下不敢。但是这次行动确实是有组
Obango kwa mara nyingine tena anakiri udhaifu,
的成功。属下认为
lakini anaomba nafasi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kufanya jitihada zote na kuweza kuwadondosha au Wachina wachache.
什么？八路？
是的，
Anasema unaomba nafasi? Anasema ndio mheshimiwa.
遭到枪击，
Laiti kama nitashindwa kufanya chochote kile kwa mara nyingine tena, niko tayari ukate kichwa changu na kuhamisha kuweka katika upande wa pili.
所为，
要是八路军的话，那就只有一个可能，那就是我们的实验室暴露了。
属下也是这样认为。
Hakikisha mipango yote unajaribu kuiweka sawa, na nisingependa chochote kile kiweze kufeli.
以防万
有好的地址，
暂时没有，但是将军阁下可以通过维持。
Basi Obango aliendelea kuzungumza kwa kujiaminisha au kumwaminisha kiongozi wake kwamba kwa mara nyingine tena hatafeli, mipango yote itasimama imara na kila kitakachoweza kwenda sawa hakikisha kwamba atashiriki yeye mwenyewe.
懂吗？想
这样的话，属下愿亲自前往去找虫在德。等新的地点选定之后，再回。
Najua wapi nitakapoweza kuanzia kusudi kuweza kutimiza jambo hili.
你去吧，等地址选好之后，
Domongo anamwambia basi hamna shida, nakupa nafasi ya mara mwisho kabisa. Yote ni kutokana tu na jitihada zile ambazo zilionyesha pale awali, na ndio maana nimediriki kukusamehe kwa mara mwisho.
这地小不。
Ila kumbuka adhabu itakao kutoka baada ya kushindwa, mimi sitohusika katika dhambi hiyo. Haya, Hatimaye sasa usiku katika kempu za Wajapani, shule ilikuwa ni pevu ulinzi 24 hours, lakini sasa ulinzi unakuwa ni wa kudumu.
证据
Cha ajabu kabisa, wa China wanaingia kwa wakati wote wanaotaka na kufanya wanavyojisikia.
拍了，但是没有。
Leo turudishwa hapa ni kwa kamanda ambaye wanamuita Shiu Tao.
是的，车马乡一带确实有枪声，
这件事情，
Shiu Tao naye aliweza kuitwa pamoja na kamanda wake mkuu ambaye ni Domongo.
都被石井军阻止了。我确实不知道那里边发生了什么情况。
你是在嫌我发牢骚？
Domongo anazungumza kwamba nimesikia taarifa kutoka kwa kamanda Ubango kwamba ulinzi
就来自
什么？
ulikuwa umejaribu kupanga wewe mpaka watu wamejaribu kuingia. Ni kwa staili gani hasa mpaka watu wameweza kufanya kile ambacho wanachokifikiria?
赶上大作，西安小区
Sasa natoa agizo. Lolote lile litakaloweza kujitokeza ambalo si jema kwa upande wetu, kiukweli nitaanza na nyie, sitaanza na vijana wa ulinzi.
谁负你增强戒严，
Tuko sawa? Anasema ndio mheshimiwa.
同时派家
Basi weka akilini na yaandae majeshi siku inayofuata, maana nimesikia tetezi kwamba kuna profesa ambaye sasa anatakiwa kutoroshwa na kuondolewa katika maeneo, anatakiwa akamatwe rasmi.
做上一。
Usiku huo mzee mkubwa ilikuwa ni kimbembe, mzee mkubwa ni kisanga kisangani, watu wanakurupuliwa, haijulikani wapi ambako wanakopelekwa mzee mkubwa wa China wa watu hawa. Mimi ni kusi kwamba usikose episode ya 32 ambayo sasa inakujia hivi punde tu pasipo wasiwasi kabisa, kwa sani nzito ya Next Level burudani, sambamba na sauti ya DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu, Ima the Boy, yani kizidi kusonga mbele bila noma yote ile. Usikose, maana ndo kwanza pamekucha. Nini kinajili? Hapana mwenye kujua, tuifuatilie tu, mengi zaidi tutaweza kuyatambua katika episode ya 32. Bye bye.